Hakuna kitu mimi najivunia kwake.
Ndimu na pilipili.
Ni pilipili tu.
Fikiria watajenga.
Nili
Unamaanisha nini unaposema pilipili?
Eh?
Unamaanisha nini unaposema pilipili?
Pilipili si ile ya kuweka kwa chakula kali.
Kali. Eh.
Hakuna mavuno mimi naweza kujivuna kwa hii serikali, na tena imagine nilimpigia kura, lakini hakuna mimi nafaidika kwake. Yeye alikuwa kutupandisia.
Kwa hivyo ungemshauri aje kama mkazi wa Turbo constituency yake?
Mimi namshauri arudi chini kwa ground, na alisema vizuri, namwambia Kenya angekuwa anatusaidia ile msara yenye alikuwa amesema masoja wapate 35,000 ama 66,000, na naomba afuatilie, lakini kama anasema hiyo tunakula shilingi 5,000, lazima mambo ya landlord hii atoe kabisa, hata sipendekeze tena, awachane nayo, kwani shilingi 5,000 mimi nitalipa nyumba shilingi ngapi? Na mimi nitanunua hata nini nguo, hata kiatu siwezi nunua.
Ongelea mabarabara ya town, sio barabara yenye zenye zinakaa huko ndani.
Barabara zenyewe mpaka kwake pale anaishi Sugoi, mabarabara hakuna, hajaweka hata lamu. Alafu anataka kutuambia ati sisi tupatie landlord shilingi 5,000. Kwani itakuwa msara wangu anapatia landlord? Yeye anakula mabilioni suka hata zingine anaiba, alafu anatuambia nini? Hiyo mambo ya landlord awachane na atoe kwa mdomo.
Sawa sawa.